Mwanamume mmoja amefariki huku wengine watano wakiuguza majeraha ya mishale katika hospitali tofauti mjini Nakuru. Watu hawa walijeruhiwa kwenye mapigano yaliyozuka upya kati ya jamii mbili hasimu katika msitu wa Olpusimoru, kaunti ya Narok. Mapigano hayo yalizuka baada ya vijana watatu waliokuwa wakichunga mifugo katika msitu huo kupigwa mishale na mifugo yao kuibwa na wahalifu. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Narok Samuel Kimiti, maeneo ya Olmariko, Olemenku na Tegat sasa ameathirika na mapigano hayo. Mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya amezitaka jamii husika kutowaficha wahalifu hao huku idadi ya maafisa wa polisi ikiongezwa maradufu.
Mzee wa mtaa na nyumba kumi watajua ni ng'ombe gani aliingia jana, ni ng'ombe gani alikuwa mgonjwa na akakufa, ni ng'ombe gani ameuzwa. Na ukiwa wewe uko na ng'ombe umeweka ambao sio wako, wakati tunafanya hii uchunguzi tupate huyo ng'ombe yako kwako, tutakuchukulia hatua kali, kwa sababu wewe ndio unasababisha hii vita ambayo tunapambana naye kila siku.
Kwa sababu watu wamekuwa wajinga huko, hawataki kufuata sheria, wanaona wakipigana labda serikali ndio inaumia. So tutawachunga kama vile wanachunga mbuzi, watakuwa wanachungwa hivyo hivyo vile tunachunga mifugo ndio hivyo wanachungwa. Naangalia huyu anaenda kwa msitu, anaenda kufanya nini, watakuwa wanachungwa na polisi kwa sababu tumechoka.